Nayo serikali ya kaunti ya Lamu imeanza kusambaza maski 100,000 kwa wakaazi ili kupunguza kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona baada ya wakaazi wengi kushindwa kumudu kuzinunua kutokana na ugumu wa maisha kipindi hiki.
Baada ya serikali kuu kutangaza kila mtu kuvaa maski pindi anapotoka nje ya nyumba kwenda sokoni, dukani au hata sehemu za umma, wakazi wengi Lamu wamekosa kutoka na kuendeleza shughuli zao za kawaida kutokana na ukosefu wa maski hizo. Katika soko la Mpeketoni, asilimia 50 ya wafanyabiashara katika soko hilo wamekosa kufika sokoni tangu korona kuingia nchini, kwani hawana vifaa vya kujiziba midomo yao kutokana na uhaba wa fedha, huku wakihofia kupata maambukizi ya virusi.
Kupitia kwa ukosefu wa maski, kusema ukweli, na ugonjwa huu. By the way, kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona umesababisha watu wengi wawe wanaogopa, ndiyo sababu wamekataa ama wamekosa kuingia katika biashara zao.
Watu wengi hawakuwa wanatokea hapa town kwa sababu wanaogopa kuwa hawana barakoa na wanakaa manyumbani mwao ili wasiambukizwe.
Kufuatia changamoto za ukosefu wa maski wanazopitia wakaazi, imewapa msukumo serikali ya kaunti ya Lamu kulazimika kushona maski 100,000 ili kuwasambazia wakaazi wajikinge na virusi vya korona na waweze kuendelea na shughuli zao za kupata mkate wa siku. Maski hizo 100,000 zimegharimu milioni 1.5, zimeshonwa katika vyuo vyote vya kiufundi vilivyoko kaunti ya Lamu.
Lengo letu ni kusambaza takriban maski 100,000 ambapo kila mwananchi wa Lamu County ataweza kupata maski.
Langu ni kuwahimiza wananchi wafuate zile sheria ambazo wameambiwa, mambo ya kunawa mikono, mambo ya kutumia barakoa, mambo ya kukaa nyumbani, mambo ya kukeep a safe distance so that huo uambukizaji upungue.
Utoaji wa barakoa hizi katika kaunti ya Lamu ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba janga la COVID-19 katika kaunti hii linadhibitiwa. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Mpeketoni, jina langu ni Rahma Rashid.